Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, tunaendelea katika hili jilima kubwa ambalo tumeliita Ijenge Akhera Yako, katika ncha hii ambayo yazungumzia mbinu za kuepuka maasi, kwamba mbinu hizi ukizikamata wewe Mungu atakujalia maisha yatakukalia mbali. Na leo katika mbinu hizo tutakazozitaja, tutataka tutaje mbinu ambayo kichwa cha habari yake ni kwamba kuto kufanya lolote ila umkusudie Mungu katika kitendo hicho. Yani kuhakikisha kwamba kila ulichopewa na Mungu, miongoni mwa vitendo, miongoni mwa vipaji, miongoni mwa lolote ulilokuwa nalo, uwe hufanyi chochote ila umkusudia Mungu. Na sababu ya kukusudia hilo ni kutengeneza kitu ambacho tunakiita qatul alaiqi wal asbabi allati tad'u linsani ila muwafaqati alhawa, ni kwamba ni kukata viunganishi vyote na sababu zote ambazo zamfanya mtu afanye jambo kwa ajili ya kuikubalia tamaa ya nafsi. Yani kukata viunganishi vyote na sababu zote ambazo zamfanya mwanadamu afanye jambo kwa ajili ya nafsi yake. Mwanadamu ndivyo alivyoumbwa, nafsi yake iko mbele, na huenda mwanadamu akajikuta kafanya mambo chungu mzima katika hii dunia, lakini yote akawa kazi bure, kwa sababu hakuwa ameyafanya kwa ajili ya Mungu, kayafanya kwa ajili ya nafsi yake. Lakini leo si tunataka tutaje hii ili iwe ni sababu ya nguzo ya kuzuia wewe kuingia katika maasi. Tutafafanua mbele zaidi. Na tunachotaka kusema ni kwamba nafsi imeumbwa kwamba kitu ambacho imekizoea kukifanya inakuwa ni ngumu zaidi kukifanya kinyume chake. Kitu ambacho nafsi imezoea kukifanya kwa mtindo fulani, basi inakuwa ni vigumu sana kwake kukifanya kwa mtindo mwingine, mpaka kupatikane ushauri mkubwa au nguvu kubwa au mashindano makubwa. Sasa pale mwanadamu wewe utakapokuwa umejizoesha kufanya kila kitu kwa ajili ya Mungu, kila kitu kufanya kwa ajili ya Mungu katika vitu ambavyo pengine ni halali, haitokuwa wewe wepesi kuamua kufanya kitu kumpinga Mungu, kwa sababu tayari ushaizoesha nafsi yako kufanya mambo kwa ajili ya Mungu. Hata Waswahili wakasema kwenye msemao, wakasema wa mbili havai moja, wakikusudia kile ulichokizoea kukifanya si rahisi wewe kufanya kinyume chake. Nafsi haijazoea kitu kama hicho. Na pia ukasema msemo mmoja usemao kwamba mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Na pia mzoea vya kuchinja huyu ndio zaidi vya kunyonga hali. Nadhani wote ndivyo tulivyo, hatukubali kula kibudu. Lakini ukizoea kitu basi kumbe hata ukizoea vya kunyonga basi vya kuchinja huvitaki. Basi ni vizuri ukajizoesha vya kuchinja ili vya kunyonga uzidi kuviona kinyao viweke mbali. Tukiingia katika kulifafadua hili, twende na bila kumnyima fadhila zake shekhe huyu ambaye mashallah kaweka msingi mzuri, Ibn Qayyim al-Jauzi katika kitabu chake Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin. Kwa hiyo atakipata kile kitabu atapata baadhi ya misingi ya maneno yetu, ukurasa wa 82, ambapo alisema katika miongoni mwa mbinu hizo za kumfanya mtu ayakimbie maasi ni qatul alaiqi wal asbabi allati tad'uhu ila muwafaqati alhawa, Hukata viunganishi vyote na sababu ambazo zamfanya mtu kufanya jambo kwa ajili ya kuafikiana na nafsi yake. Na sisi tumetoa mfano wa namna hiyo. Unatoa zawadi kwa mfano kumpelekea mke wako nyumbani, ngoja ninunue nguo akafurahi. Hili ni jambo ambalo ni mubah wala si la haramu na ni zuri na utapata thawabu kwa kufanya hivyo. Lakini kama utafanya hivyo ukasema ili na mimi Mungu na wewe uje unipe zawadi kama mimi nilivyompa yeye zawadi, kwa hiyo unahama pale ulipo katika nafsi yako kutenda jambo kwa sababu nafsi yataka, imekwenda mpaka kwenye kumtaka Mungu mwenyewe radhi zake. Unatoka nyumbani unatoa hela ya chakula watu wale, na wengi hilo hatulijui kwamba kumbe vile kutoa hela ya chakula nyumbani Mungu anakulipa wewe thawabu, lakini wewe wakati unapoitoa unaishia kwenye kudhania watoto wale tuishi na watosha hii, si watakula hawafi. Umeingia kwenye pale, umesahau kwamba lile jambo ambalo Mungu analokupa thawabu kwa kulifanya. Kwa hiyo ukaamua ulifanya ukisema Mungu natoa na mimi nataka kiama nipate, au kaburini kwangu na mimi niwe nimeandaa chakula kwa kuwalisha wanao wewe mwenyewe. Utakapoizoesha nafsi kwamba haifanyi jambo ila ni kwa sababu ya Mungu, hii nafsi itakuja kuona tabu kufanya jambo kwa ajili ya shetani, kwa sababu ndivyo ilivyolelewa na ndivyo ilivyokuwa. Anasema muallifu, walaysa almuradu alla yakuna lahu hawa, na tukisema hivi hatukusudii kwamba asiwe na tamaa za nafsi. Na tukisema hivi, anasema muallif, walaysa almuradu, na kilichokuwa ni muradi hapa katika kuyasema maneno hayo, alla yakuna lahu hawa, kwamba tukusudia kwamba eti asiwe na hawa nafsi, yani tamaa ya nafsi. Hapana, mwanadamu kaumbwa lazima atamani kitu, atumwa na nafsi yake. Lakini almuradu an yasrifa hawahu ila ma yanfauhu, kinachokusudia ni ile hawa nafsi, ile tamaa nafsi iliyokuwa nayo aielekeze katika kile ambacho chaweza kumfaa, na kinachoweza kumfaa hapa ni katika akhira yake. Kwa mfano, mfanye kitu kimoja tu, mtu anapenda nguo iliyokuwa safi nzuri ya kupendeza, nafsi ndio anapenda ivae vizuri, mtu apendeze. Sasa ifanye hivi, ipeleke hiyo kama naivaa nguo hii nzuri ili nipate uchangamfu, hata nikiswali nijisikie mchangamfu kwa nguo hii nzuri. Utakuta kwamba ni hawa nafsi, lakini umeizungusha, umepeleka mpaka kwa Mungu. Kwa hiyo unakuwa wewe ni mwepesi wa kufanya kila kitu kwa ajili ya Mungu. Fa inna kulla shay'in min al-insani yastamiluhu lillah, hakika mtu ambaye kajaliwa kwamba kila kitu chake akifanya kwa ajili ya Mungu, mtu akijaliwa habari kama hiyo, fa inna Allaha yaqihi sharra istimalihi linafsihi au lishaitan. Mwanadamu ambaye kazoea kutumia kila alichopewa na Mungu kwa ajili ya Mungu, akijizoeza hivyo, basi Mungu humpa ulinzi na kinga ambayo yamzuia kutumia chochote alichokuwa nacho kwa ajili ya nafsi yake ama kwa ajili ya Mungu wake, kwa ajili ya shetani. Atamlinda asitumie, atapewa ulinzi. Ule ulinzi utakuwa unamzuia kutumia kufanya jambo lolote kwa ajili ya nafsi yake au kwa ajili ya shetani. Na anasema ma la yastamiluhu lillah istamalahu linafsihi wa hawahu wala bud. Sasa kidogo kuna jambo ambalo tuliangalia. Anasema shekhe, na kitu chochote ambacho hukikusudii kukifanya kwa ajili ya Mungu, basi ni lazima utakifanya ima kwa ajili ya nafsi yako au utakifanya kwa ajili ya shetani. Jambo lolote kama wewe hujalikusudia kulitenda kwa ajili ya Mungu, litaangukia kwenye nafsi yako na litaangukia kwenye shetani. Na ikiangukia kwenye nafsi, nafsi hapo inatereza hata kwa urahisi sana na kudumbukia katika shimo la shetani. Na hata hiyo nafsi imesemwa vibaya. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, mwamuonaje mtu ambaye kaifanya Mungu wake ni ile tamaa ya nafsi yake? Vile yani tamaa nafsi vile inavyotaka yeye ndio anatekeleza. Kwa hiyo maisha yake yote anakuwa ni mtumwa wa nafsi yake, sio wa Mungu wake, anakuwa mtumwa wa nafsi yake. Sasa si jambo zuri. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu utakapolitumia jambo Zuri kwa ajili ya Mungu bado labakia la Mungu na linabakia kwa lako wewe. Kama mfano hiyo nguo nzuri niliyoisema, nguo nzuri, mimi navaa nguo hii nzuri ili hata nikisimama kuswali niswali vizuri, nijisikie raha wakati nazungumza na Mungu. Ukawa umeitumia kwa njia hiyo, utajikuta moja kwa moja wewe umeitumia na pia imekwenda kwa Mungu wako. Lakini itakapobakia kwa ya nafsi yako mwenyewe, ni rahisi sana ikageuka kuwa ni ya shaitani moja kwa moja. Nguo hiyo hiyo nzuri, nafsi yangu nataka mvae nguo nzuri, ukabakia kwamba ndio jambo lako, nguo yangu nzuri bwana. Mwisho unaanza kujiona, ukishaanza kujiona umekwenda kwa shetani tayari, na umeshaingia kwenye kibri. Ukiingia kwenye kibri, haingii peponi mtu mwenye chembe ya kibri. Kwa hiyo miongoni mwa mbinu za kuzuia madhambi ni kuhakikisha kila ulichokuwa nacho hukitumii ila kwa ajili ya Mungu wako. Anazidi kueleza shekhe wetu hapa, wama la yastamiluhu lillah istamalahu linafsihi wa hawahu wala budda, na jambo lolote ambalo katika vipaji, hata kama ni nguvu za mwili wako, sauti nzuri uliokuwa nayo, sura nzuri uliokuwa nayo, usipoitumia kwa ajili ya Mungu, basi utaitumia kwa ajili ya nafsi yako, na baadaye itakuwa kwa ajili ya shetani wako. Anatoa mfano, fal ilmu in lam yakun lillah kana linafsi. Mfano wa ilmu, ilmu kama isipotumika kwa ajili ya Mungu itatumika kwa ajili ya nafsi yako. Kwa mfano, watu wengi wasoma, lakini wanasoma ili wapate kula maisha yao hapa tu duniani, wala Mungu hayumo katika. Kwa hiyo umelitumia kwa ajili ya nafsi yako. Ilmu umesoma, lakini kwa ajili ya nafsi yako. Hayo Mungu wako aliyokuumba huyu atafungwa hana, aliyetengeneza huo ubongo, atengeneza hiyo IQ yako na itakuwa hana fungu, umejiangalia mwenyewe. Lakini lau tangu mwanzo ungekusudia elimu hii nasoma mi kwa ajili ya Mungu wangu wewe, na kwamba wewe Mungu umesema watu wale kwa chumo la halali, na ili mpate chumo halali la kunitosha inabidi niwe na elimu nipate kazi nzuri. Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutii wewe kutokula chuma halali nasoma. Mungu atakutangulia na utakuwa uko pamoja naye moja kwa moja. Fal ilmu in lam yakun lillah kana linafsi, ilmu kama haijawa kwa ajili ya Mungu basi yangu kwa ajili ya nafsi. Wal hawa, na tamaa ya nafsi, ambayo Mungu wakati mwingine kaisema kama imekuwa ni Mungu wa kutiiwa hii hawa nafsi. Wal amalu in lam yakun lillahi kana lirriya, hata ibada, hata iswala usipoiangalia swala utakwenda kusali, mawaidha utakayotoa, kama hukukusudia kabisa kuyafungamanisha na Mungu, yatakuwa kwa ajili ya ria, watu kuona kwamba umefanya, watu kuona kwamba umefanikiwa. Naona madhara yake jinsi yalivyo. Walmalu, pia mali, in lam yunfaqu fi taa, kama haikutolewa mali uliokuwa nao kwa ajili ya taa ya kumtii Mwenyezi Mungu, basi utaikuta kwamba utaitumia kwa ajili ya maasi. Ima Mungu, yani hapa ni makapu mawili, ima Mungu ima maasi, moja kwa moja. Faman awada nafsahu, anatueleza walquwa, na nguvu nazo, mtu majiguvu yake, in lam yastamiluha fi amrillah, kama nguvu aliyokuwa nayo hakuitumia katika kutekeleza amri za Mungu, istamalatuhu fi maasiyati, basi zitamtumia zile nguvu katika maasi. Umezitumia wapi nguvu zako? Labda kama kumpiga mtu, wengine anataka tu, anatamani hata ugomvi, kwa sababu anajua skills za kupigana, basi atamani akutane na ugomvi tu apigane nao. Yaani hizi nguvu hizo hazikujulishi, hazikuwekwa kwa ajili ya nini? Bora aseme kwa nguvu hivyo Mwenyezi Mungu nijalie niwasaidie wenye shida, mtu anayefanya fujo ni mdhibiti. Ukawa umeweka nia hiyo, zitatumika vizuri. Hivyo hivyo mwishowe zinaweza kutumika kwa ajili ya shetani. Lakini anakuja kutueleza jambo ambalo ni kubwa, anasema faman awada nafsahu al-amala lillah, mtu ambaye atakaizoesha nafsi yake kutenda kwa ajili ya Mungu, kila anachotenda kwa ajili ya Mungu, kila anachotenda kwa ajili ya Mungu, lam yakun alaihi ashaqqa min al-amal li ghairihi, hatakuwa na jambo kubwa zito kuliko yake itakuwa kufanya kila kitu kwa asiyekuwa Mungu. Kila siku afanya kwa ajili ya Mungu.
Hata kinunua bidhaa na kusudia umaskini, amekaa katika biashara yeye ndio mwenye shida ya kila kitu, lakini maskini anaweza kuwa katika biashara yake hajauza umaskini, pengine ana malengo yake huyo ya kutaka kutekeleza. Nikinunua nitakuwa nimemsaidia yeye Mwenyezi Mungu, nanunua hiki kwa ajili naye huyu apate. Yuko katika hivyo, siku ataambia bwana, leo sitakutaka usaliti Uislamu, atashindwa. Ama leo sitakutaka ufanye dhambi hii, udanganye. Siwezi kuweza kufanya uongo kama huo. Itakuwa ni hakuna jambo gumu zaidi kama kufanya jambo kwa asiyekuwa Mungu, kwa sababu kazoeshwa kufanya hivyo. Mzoea vya kuchinja, vya kunyonga haviwezi. Mmebadilisha msemo ili ukae sawa. Mzoea vya kuchinja, vya kunyonga haviwezi. Kibudu haswa ajue hiki kuku huyo hajachinjwa, atamlaje huyu? Japo nyama ni ile ile, pengine imewahiwa, lakini kwa sababu hawezi. Waman awada nafsahu la amala lihawahu wa hadhahu, na yule yote ambaye nafsi yake imezoea kufanya jambo kwa ajili ya kuifurahisha nafsi yake tu na kwa ajili ya kutengeneza cheo chake tu cha hapa duniani. Ukweli wenyewe ni mara chache sana kuweza kufanya jambo kwa ajili ya Mungu. Ukitaka upate mfano mzuri juu ya hilo, angalia watu ambao wanaweza kutoa. Waislamu tuwashangaa, mtu anaweza kutoa mabilioni ya mahela kwa ajili ya michezo, mabilioni ya mahela kwa ajili ya michezo, lakini kwa ajili ya msikiti hawezi kufanya. Sasa mtu kama huyu ambaye hata akitoa sadaka lazima vyombo vya habari viwepo, vichukue picha, viangalie. Hawezi hata siku moja akaenda kwa kijiji, hata kama ni cha baba yake alikotoka, lakini kukaa hakuna media ya kutangaza, itakuwa kwake vigumu sana kuweza kutoa chochote, kwa sababu kaizoesha nafsi yake kufanya kwa ajili ya nafsi yake. Na mtu yoyote ambaye anafanya matendo kwa ajili ya Mungu kajizoesha hivyo, basi ni mara chache sana kuweza kufanya jambo kwa ajili ya nafsi yake. Hapa tuanze kutoa mifano jua hilo, pamoja na mifano ambayo inafanana na maisha yetu ya kila siku. Chukulie kama Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib imepokewa alipokuwa katika vita, yeye kaizoesha nafsi yake kufanya kila afanyalo, ushujaa wake, nguvu yake, lolote alilopewa na Mungu kwa ajili ya Mungu. Siku alipokuwa katika vita, akatokea adui ile anapigana naye, akawa akampatia, anataka amfyeke kichwa. Yule adui akasema, na mimi nakutemea kohozi la uso, hata kama unaukata jina. Akamtemea kohozi la uso tu. Basi ile kumtemea kohozi la uso, Ali ibn Abi Talib ule upanga kisha upunga kwenda kukata shingo yake, aliurudisha. Wakamuuliza kwa nini? Anasema, mwanzo nilikuwa nikipigana kwa ajili ya Mungu wangu, aliponitemea kohozi usoni ikawa kageuza kitendo changu nianze kupigana kwa hasira ya vile alivyonitemea, na mimi sijazoea kufanya kitu kwa asiye kwa Mungu, nikabidi nimwache. Hao ndio ambao watakaoingia peponi, na wewe pengine wapenda uingie peponi. Na mifano tulokupa ni midogo kabisa ya kuweza kuimudu. Wampeleka mke wako zawadi, baada ya kukusudia afurahi yeye, mkusudie Mungu ndani yake, zikusudie thawabu. Basi hivyo hivyo kila ufanyavyo, unanunua gari, gari lifikirie ni kwa ajili ya nafsi yako au kwa ajili ya Mungu wako. Hakikisha kile usemacho, hata unapocheka, unapotabasamu, mvute Mungu wako awe ndio sababu ya kufanya. Ukifanya hivyo, siku utapokuja lazimishwa kufanya jambo ambalo Mungu halitaki, nafsi yako itakataa. Tutoe mfano wa mtu ambaye aliyefanikiwa kulifanya hilo kwa ajili ya Mungu katika historia za wenzetu ambao waliotangulia nyuma. Imepokewa katika zama za Bani Israil, palikuwa na kijana mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amempa uzuri wa hali ya juu. Maruya shabu min Bani Israila ahsana minhu, hajawahi kuonekana katika vijana wa Bani Israili katika zama zake aliyekuwa mzuri wa sura kuliko yeye. Wakana yabiul qifafa, na huyu kazi yake ilikuwa ni kuuza mikoba. Mikoba hiyo wanawake, kumbe kupenda hii mikoba tangu zama hizo, wanawake wabeba mikoba mikoba mikoba, mkoba mzuri, wanabadilisha mikoba, unamkuta mwanamke ndani ya mikoba hata 7 8, Yote hiyo ni namna Mungu alivyomuumba mwanamke huyo. Kwa hiyo kaka akawa anauza mikoba, na kwa sura kama hiyo wateja wake wengi ni hao hao wanawake. Kwa hiyo siku moja alipita na mikoba yake, mara punde akatokea mwanamke mmoja kutoka nyumba ya mfalme. Alipotokea yule mwanamke akaona ile mikoba, lakini akaona uso wa ule kijana jinsi ulivyokuwa mzuri, kijana mzuri kweli kweli. Basi alipoona uzuri ule akenda mbio mpaka ndani kwa binti ya mfalme, akaambia, inni raaitu shaban bilbabi yabiu lkifafa lam ara shaban qattun ahsana minhu. E binti ya mfalme, wallahi mimi nimeona kijana auza mikoba, lakini sijapatapo kuona mvulana ambaye ana sura nzuri kuliko yeye. Na pengine ilikuwa ni mtindo wa huyo binti, na ndivyo ilivyo maskini. Watoto wa falme wanaweza kuwa ndio waovu zaidi kuliko wote, akitafuta vijana wazuri wenye kupendeza ili wawe ni wapenzi wake. Basi akaambia fanya haraka akamwite. Basi akafanya haraka akamwita, akaingia. Lakini wajua wenyewe lengo alilokusudia ilikuwa ni yule kijana kufanya tendo baya na yule binti wa mfalme. Kwa hiyo alipoingia mlango wa kwanza ukafungwa kwa nyuma, akaingia mlango wa pili ukafungwa kwa nyuma, akaingia mlango mwingine ukafungwa na ule. Ulipofungwa ile milango yote, ikawa sasa hawezi kutoka. Ndiyo yule binti wa mfalme akamtokea. Alipomwona amekuja, akatokea akiwa kifua kakiacha wazi, nywele kazimwaga, akiwa katika mavazi ambayo yenye mvuto. Yule kijana akasema, ishtaru hajatakum, akaambia nunuani bidhaa zenu mzitakazo. Faqalat, akasema yule binti wa mfalme, inna lam nad'uka lihadha, sisi hatujakuita kwa ajili ya hili, innama daunaka likadha wa kadha, hakika sisi tumekuitia kwa ajili ya jambo fulani na jambo fulani, usidhanie kwamba niwe mikoba yako, hatuna haja nayo, sisi tuna haja na wewe. Aka yule kijana, na labda nikuulize, lau kama ni mtu ndio tabia yake hiyo, watoto wa jirani, watoto wa mjomba, yuwacheza nao hivyo, waona atajiuliza mara mbili? Hatajiuliza mara mbili, atadhania labda ndio bahati ya Mungu ndio alimuumbia, sasa anaingia kwa nyumba ya ufalme. Lakini huyu bwana mkubwa, kwa sababu alikuwa kajizoesha hivyo, hafanyi kitu ila kwa ajili ya Mungu, ile amali yake ikakaa mbele. Sasa hapa Mungu akimwangalia hamuoni pale, nafanyaje ili bila Mungu? Mi kila kitu nafanya kwa ajili ya Mungu. Akamwambia ittaqillah, ewe dada, nakuomba umche Mwenyezi Mungu. Qalat in lam tutawina ala ma uridu akhbartu almalika annaka innama dakhalta alayya liturawidani an nafsi. Kama sikiliza kijana, naomba utaka umpoteze muda, nakwambia hivi, fanya hili ninalokwambia, usipofanya namwambia mfalme kwamba wewe umepenya huku mpaka hapa, nia yako unifanyie tendo baya tu. Kwa hiyo chagua mawili, nikuue kwa sura kama hiyo au ufanye tendo hili. Nafsi na uchaji, kama tulivyosema kule nyuma, nafsi kama Mungu kakujalia wewe nia yako kila siku, kila utendalo alitenda kwa ajili ya Mungu, Mungu hukupa isma, hukupa ulinzi ambao unakufanya wewe usitumike kwa ajili ya shetani wala kwa ajili ya nafsi yako. Sasa ni hiari yako wewe mwanadamu, ndio nakupa mbinu hizo. Waitaka pepo utaichagua mwenyewe kwa kuamua kile unalotenda unalifanya kwa ajili ya Mungu. Haya mwenyewe unaona moto unauweza, endelea na mtindo wa kufanya mambo yako kwa vile utakavyo tu. Nafsi yangu inataka, nafsi yangu inataka, mwisho uje ujikuta naingia katika nyumba ya shetani. Yule kijana alivyosema vile, yule mwanamke akamwambia utafanya, akamwambia sifanyi. Akasema utafanya. Akaanza kutoa mawaidha, akaambia sikiliza, sina mawaidha mimi, ila nitakalo ni utende jambo langu. Akaambia kama wataka mfanye jambo lako, naomba kwanza unipe udhu nitawadhe. Ikamwijia sasa kwamba wakati huu niliokuwa nao mimi nifanye jambo la Mungu. Hapa sasa ndio mahali napo pa kufanya jambo la Mungu, kwa sababu nafsi imeshazoea kutenda mambo kwa ajili ya mambo ya Mungu. Akamwambia nataka maji nitawaze.
Kawaamrisha, anajua hana mahali pa kukimbia. Dhau lahu wudhuan, mwekeni maji ya kutawadha. Faqalat alayya tataallal, yule mwanamke akasema, unataka uswali ili upate sababu za kunitoroka mie? Wallahi huwezi, unatafuta njia tu, unataka ndo katawaze ukimbie huko. Akasema wakana, akasema basi kama unataka kufanya, mpelekeni kule kwenye kichumba cha juu kabisa, kwenye gorofa juu kule, kuna kama kuna chumba kimoja tu ambapo hana mahali pa kutokea, akatawadhe huko na aswali, afu tumuone atafanyaje. Yani lazima afanye hilo jambo alilotaka. Akasema wallahi lahu wudhu'an fawqa aljawsaq, mwekeleni udhu katika kile kichumba cha juu ambacho hawezi kutoroka. Makana la yastati an yafira minhu, sehemu ambayo kamwe hawezi kukimbia. Wakana min fawqi aljawsaq ila al-ardh 40 dhiraa, na alikuwa kuna urefu kutoka kwenye jawsaq mpaka kuna chini kiasi cha dhiraa 40, kwa mparefu kweli kweli. Basi falamma swara fi ala aljawsaqi, alipokwenda juu ya lile hilo jawsaqi huko juu, kichumba cha huko juu, qal, akachukua udhu akaswali rakaa zake mbili. Nafsi ambayo imeamua kufanya mambo ya Mungu, akajua Mungu ametaka nione na hili, je, naweza kulifanya kwa ajili ya Mungu? Mungu akamzidishia imani kutokana na ile baraka ya kwamba kila jambo alitenda kwa ajili ya Mungu. Akaamua kuswali na baadaye akasema maneno yafuatayo: Allahumma inni duitu ila maasiyatika, e Mungu, mimi nimenadiwa, nimeambiwa, nimelinganiwa nikubali kufanya maasi yako. Wa inni akhtaru an armiya binafsi min a'la aljawsaqi wala artakibu almaasiya, na mimi Mungu baada ya kuona mimi katika hali kama hii, Mungu mimi nimeamua nikuchague wewe Mungu, sifanye maasi, na kwa kuwa sina mahali pa kukimbilia ila mimi kuruka katika ghorofa hii chini, Mungu mimi nimeamua kwa mapenzi yako wewe nijirushe hapa mpaka chini, na kwamba nisifanye madhambi haya. Thumma qal, kisha akasema bismillah, akajirusha. Faalqa nafsahu min ala aljawsaqi, akajirusha kutoka kule juu. Faahbata Allahu taala ilayhi malakan min almalaika, vile anajirusha tu Mungu akarusha malaika na akawatuma malaika miongoni mwa malaika, ile anajirusha hewani wakamdaka kwenye makwapa. Watu wote wanaona kama kawaida, wakamdaka kwenye makwapa, wakashuka naye mpaka chini, akasimama, utadhani akafanya kupiga hatua. Fawaka qaiman ala rijlaihi, akatua na miguu yake vile vile. Kilichomfanya aweze kufanikiwa hivyo, twarudia tena, ingawa nilikuwa ni kijana wa mtaani ambaye hadithi yake haimzungumzishi elimu hii ambayo twaizungumza hapa sasa hivi, asingekuwa na kufanya ila kuyavaa maasi tu, kwa sababu kajizoesha kumtii Mungu. Wote tutakubali alikuwa mchaji. Mchaji kaupata vipi? Kaupata kwa kujizoesha, hafanyi jambo ila kwa ajili ya Mungu. Na wewe kuanzia leo jizoeshe, usifanye jambo ila kwa ajili ya Mungu. Tumekupa mfano mpaka yale ya nafsi yako, nguo nzuri basi ivae kwa ajili ya Mungu. Ama binimati rabbika fahadith, tafuta sababu iwe huifanyi hilo jambo ila kwa ajili ya Mungu. Basi akashuka chini akiwa mzima. Falamma sara fil ardi, alipofika katika juu ya ardhi, qala allahumma in shi'ta razaqtani rizqan tughnini bihi an bai hadhihi alqifaf. Hapo hapo akajua kilichomponza ni ile biashara ya mikoba aliyoifanya. Basi akaichukia ile biashara, akasema Mwenyezi Mungu, ukitaka wewe na kuomba unruzuku jambo jingine bora zaidi la kunipa mali kuliko kuuza hii mikoba ambayo inanitia kwenye mitihani mikubwa kama hii. Fa arsala Allahu ta'ala ilayhi jaraban min dhahabin, Mungu akashusha kasha la dhahabu, kuna vitu vya dhahabu ndani ya kijifuko kubwa lina vitu vya dhahabu. Fa akhadha minhu hatta mala thawbaha, akashangaa tayari mtu kaja, si unataka riziki nyingine? Basi hii hapa. Malaika wa Mungu akashuka akawachukua dhahabu, ajaza mifuko yote ya mwili wake mpaka ikajaa. Pale alipoona tayari kaiweka kwenye nguo zake, lakini kwa sababu ni mtu tabia yake hafanyi chochote ila kwa ajili ya Mungu wake, Aliposema vile tu akajibiwa akaambiwa, inna hadha alladhi atainaka, hakika hiki kiwango ambacho tumekupa, juz'un min 25 juz'an min ajri sabrika ala ilqaika nafsika min hadha aljawsaq, ambaye hili lilokupa ni moja ya 25 ya malipo ambayo umepangiwa na Mungu kwa hiki kitendo chako cha kujirusha kutoka katika gorofa udondoke chini. Tumechukua fungu moja katika mafungu 25 ambayo ulitakiwa ulipwe kwa kitendo hiki. Aliposikia vile na kuona kwamba malipo yake aliyotakiwa apewe akhera ni alalipo pale pa duniani, pale pakasema Allahumma la hajata li bima yunqisni mimma li indaka fil akhirah, basi Mungu kama ndivyo, mimi sina haja ya chochote hapa katika hivi, ikiwa yanipunguzia fungu langu ambalo nataka nilipate akhira. Aliposema pile tu mifuko yake yote ikawa mitupu, hakuna hata senti tano katika mifuko. Waqila lishaitanu laanahu Allahu taala, akaambiwa shetani aliyelaaniwa, hala aghwaita, umeshindwa vipi kumpoteza huyu? Umeshindwaje kumpoteza? Yani bitikabil fahisha, ulishindwa vipi mpaka kukutana na ule mtoto wa kifalme ambaye amefa? Wewe mwenyewe upo pia, mtu kama huyo apona, kijana mdogo. Fakala kaifa aqdira an ughya man badhala nafsahu lillahi azza wa jalla. Ibilisi akajibu, naweza vipi kumpoteza mtu ambaye kaitoa nafsi yake kampa Mungu, kila alichokuwa nacho chote kampa Mungu, sina uwezo huo. Hapo ndipo tutakapoona faida ya mbinu hii ambayo tumeitaja. Kinachotakiwa ni wewe kila ulichokuwa nacho kisiwe ila kwa ajili ya Mungu, na hata hizo za tamaa za nafsi yako, mahitaji ya nafsi yako utaweza kuyatumia, lakini kwa kuyawasilisha pia kwa Mungu. Na ukiwa katika hali kama hiyo, utajikuta kwamba umepata ulinzi wa Mungu na hifadhi ya Mungu katika daraja ambayo shetani hatakuweza, na utakuwa katika ulinzi wa Mungu. Mbinu zote hizi ni kwa ajili ili ukija kufika akhera uwe katika almuqarrabin almuhsinin, muqarrabin au almuhsinin, uwe katika waja wema ambao Mungu kawaridhia. La, mbinu kama hizi waona huna haja nazo, basi ujue maskini wewe umeutafuta moto wa jahannama kwa makusudi, kwa sababu usipofanya hivi mawimbi ya maasi yaliko duniani huna uwezo kamwe wa kujizuia. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe tuwe katika wale ambao wanajua kwamba katika vita, na vita huwezi kushinda bila juhudi, na miongoni mwa juhudi hizi kubwa ni hizi mbinu 18. Na kama bahati yako umesikiza mbinu hii, basi ujue kuna nyingine 17 ambazo zimetajwa katika mfululizo wa vipindi hivi, zitafute uzifate. Na namwomba Mwenyezi Mungu anufaishe mimi mwenyewe ni mwenye kuzifata, na wale wenye kusikiliza Mungu wafungulie waweze kuzifata, kisha Mungu tuingize peponi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.